Mama, mimi naona muda umefika.
Abe,
Nadhani niwahi kazini mara moja.
Najua umefanya interview na umefaulu. Sasa basi, kafanye kazi kwa malengo.
Sawa.
Fanya kazi kwa malengo. Nakumbuka umeshachumbia mtoto wa watu. Una mchumba tayari. Jinsi ulivyokuwa unaishi kule chuoni, naomba ukaishi na huko kazini kwako hivyo hivyo.
Hodi.
Karibu.
Ah. Mambo vipi brother?
Shwari.
Eti karibu tupo.
Asante, karibu na wewe.
Na tupo nyumbani hapa. Mama, umenipigia simu Kwamba nje nimfuate Baraka, nadhani sasa nimeshafika.
Ndiyo.
Ah, usafiri gani? Ah, mama, mimi siendi kwa pikipiki. Mama, mimi nilikuwa nimeshampigia Robert simu. Nimeshampigia Robert simu aje anichukue nipeleke kazini.
Ni sawa. Kama ulikuwa umemwandaa mtu mwingine hamna shida.
Na okay, sawa.
Mandoro, nadhani unamsikia amesha mwagiza rafiki yake anakuja.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo wewe nenda tu kaendelee na shughuli zingine.
Ah. Haya mama, asante.
Aya, kwa heri.
Haya.
Ah, mama, mimi nafikiri ngoja niende kwa sababu message ameshatuma muda ule kwamba ameshakaribia, yuko hapo nje.
Nakutakia kila la heri.
Sawa.
Kazi njema.
Asante mama. Haya basi, ngoja niendelee na kazi.
Aya, asante.
Okay.
Jameni taka. Taka jameni. Taka taka jameni taka. Taka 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 jameni taka.
Karibu.
Asante.
Shikamoo babu.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Kwema?
Kwema, karibu.
Asante.
Babu, taka hizi hapa. Hela hii hapa.
Shilingi 500. Ongeza basi shilingi 500 ili iwe shilingi 1000.
He? We babu vipi? 1000? Wewe unaleta hali ngumu. Taka zenyewe ndogo. Nina 500. Kama unabeba taka beba, kama ubebi nenda.
Haya basi.
Cosmas.
Naam. Hivi ni wewe Helena?
Ni mimi. Za miaka.
Oh, nzuri. Helena, nisamehe kwa yote yaliyopita nyuma.
Na sasa hivi unaishi wapi?
Sina mahali pa kuishi.
Nalala popote, bora maisha.
Popote? Na familia yako?
Ni bora hivi nilivyo sasa hivi kuliko kunikumbusha ya familia.
Na unafanya kazi gani?
Kazi ninayoifanya, naingia mitaani na kuchukua taka za watu.
Ah. Wewe unatia huruma. Chukua hela itakusaidia. Chukua itakusaidia.
Asante sana Elena.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Amina na wewe pia.
Asante.
Haya, Mungu akubariki uendako. Kristina, Tulioana tukiwa wadogo sana.
Abe.
Na nilipojifungua watoto maisha yalikuwa magumu sana, ulikuwa unaona huko kwenu kijijini.
Habari sasa kaka.
Salama. Ya kwako?
Salama. Naweza nikapata kazi?
Kazi?
Eh.
Unaweza kweli kazi?
Naweza, nisaidie ndugu.
Unaonekana kama hujala.
Naweza kakaangu.
Okay, basi fanya hivyo. Kwa sasa muda umeenda.
Sawa.
Njoo kesho.
Sawa kiongozi.
Haya.
Asante.
Karibu.
Karibu. Salama. Karibu ni wawili.
Asante.
Tupo.
Asante. Nina shida ndugu yangu. Naomba unisaidie unga kidogo, watu wangu wana njaa.
Unga upo kidogo. Nikikupa mama atagomba, labda nikupatie mahindi ukatwange.
Nisaidie hata hayo mahindi. Lakini sasa nyumbani kwangu sina hata kinu.
Kinu kipo. Nitakupa na kinu.
Asante.
Haya.
Nisaidie familia yangu. Nitakufa na njaa.
Mume wangu, huko ulikoenda ulipata kazi?
Nilipata, ila wamesema niende kesho asubuhi.
Hata usiwaze, utapata tu.
Kwa sababu mimi wewe unanitegemea, watoto wananitegemea, inanibidi tu nipambane.
Halafu hata usiwaze, kipindi cha masika kikifika, lazima hata mashamba tulime, maisha yatakuwa vizuri kabisa.
Ni kweli mke wangu unachokisema, na najaribu kupambana ili tupate angalau chochote kitu, kwa sababu wewe unanitegemea, watoto wananitegemea, na inabidi nipambane. Nikikuachia mji hutauweza peke yako.
Ndio uongea ukiwa unakula sasa, sio unaongea unakaa tu uli. Kula.
Usijali, si hapa tonge mke wangu, au nikulishe?
Kula, kula wewe.
Sasa ule na wewe.
Ndo tabaki kukonda mwenyewe, mimi nanenepa.
Wapi? Lakini usijali mke wangu, hapa tunakula. Mke watoto acha wale washibe, wakapumzika, toka nimechoka.
Hata mimi mwenyewe nimechoka bwana.
Pole.
Asante.
Wewe dogo vipi? Dogo acha ujinga, fanya kazi wewe. Unatembea nini wewe?
Bosi huyo
Kazi bado hii.
Bosi, mbona kama huyu hawezi kazi huyu? Eh? Anaweza kazi bosi kweli huyu?
Jamaa kijana. Kazana kabisa wewe. Wewe dogo unaleta masiala eti. Unaleta masiala kwenye kazi wewe. Eh?
Bosi, nikwambia huyu hawezi kazi huyu kijana.
Unaleta masiala kwenye kazi wewe. Unaleta masiala wewe. Simama haraka, simama.
Umiza huyu bosi.
Ondoka. Sasa nakwambia hivi. Hakuna cha kazi hapa. Unataka kuleta masiala kwenye kazi. Nimekwambia kama huwezi kazi ondoka. Unaleta masiala. Simama haraka. Ondoka. Simama. Ondoka, ondoka. Ondoka kabisa, sitaki nikuone humu. Ondoka nakwambia, ondoka. Huwezi kazi wewe, nenda. Sitaki, nenda.
Lakini kiongozi
hivi, ondoka nakwambia.
Bosi, nikwambia kijana kama hawezi kazi.
Nije. Kazi yenyewe ngumu wewe, mnakuwa mnalilia kazi. Mshazoea kukaa nyumbani.
Kwa mama.
Angeniuliza leo huyu ndio angeniona.
Asiyekuwa na huruma na uzao wako. Kwa hiyo ulivyoondoka ulienda moja kwa moja nyumbani?
Hapana.
Kwa nini?
Wazazi wangu, babangu ni mkali sana, angenifanyia mambo mabaya sana.
Hapana. Pale ni nyumbani kwenu. Kwani ungelienda babako angeweza kukuua?
Asingeniua, hapana.
Sasa
Hapana, asingeniua.
Halo. Hey. Aha. Hebu njoo hapa Sport Garden. Ndio niko hapa hivi. Eh. Fanya haraka sasa. Haina shida. Haya. Kumbuka mwenda kwao si mtoro. Yaani ilikuwa inatakiwa wewe uende moja kwa moja nyumbani. Tunaacha. Kwa hiyo ulienda wapi?
Niliona tu hivi kwamba niende katafute maisha sehemu nyingine.
Ah. Nienda sehemu nyingine kutafuta maisha. Yaani habari ya mtoto ulikuwa hauna kabisa. Eti umezaa. Unaitwa mama wawili. Abe, wewe huyo. Pole.
Christina, mwanangu wa jambo?
Hapana. Naomba yaishie hapa hapa tuliyoongea. Na habari ya kuniuliza mtoto sitaki. Hesabu moyoni mwako hauna mtoto.
Sasa nataka nikamuulize nani?
Samahani. Naomba uishie hapo. Andika alishakufa, hauna mtoto. Na ukae ukijua kwamba ukiendelea kunifuatilia hapa Mwanza hapa hivi, naomba usinifuatilie kuhusu huyo mtoto.
Mama.
Abe.
Nimefika.
Ah.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo.
Mzima?
Mzima. Samahani, labda bado mna maongezi?
Hapana. Naomba tuondoke.
Okay, sawa. Ah, baba.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Habari za huko ulikotoka?
Salama tu.
Hawajambo sana.
Hawajambo nyumbani. Na mzee wangu.
Karibu sana. Mwanangu, nimekuita.
Ndio.
Nina jambo la kukuambia ambalo sijawahi kukuambia tangia uzaliwe. Shika hii picha. Huyo kijana ni ndugu yako akiwa na mama yake.
Ndio.
Niliwapoteza muda mrefu sana. Tangia mwaka 83 na 9 sijawaona. Naomba ukibahatika Kumuona mama yake au huyo ndugu yako. Mwanangu, na kuahidi nitakupa kila nilicho nacho, mradi tu niwaone hao watu.
Ni sawa mzee wangu, lakini hii picha ni ya muda mrefu sana. Hivi hakuna picha nyingine tofauti na hii?
Sina mwanangu, hakuna picha nyingine, kwa maana nimewapoteza muda mrefu sana. Tangia niwapoteza sijawahi kuona. Lakini pia hiyo picha uiweke mbali, mama yako asiione, italeta shida tena.
Haya mzee wangu, nimekusikia.